Bluu katika visiwa vya Zanzibar ndio ajenda kubwa kisasa ya serikali ya awamu ya nane chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Inaangalia fursa zilizopo ndani ya bahari ya Hindi hapa katika visiwa vya Zanzibar, ikiwa ni moja ya ajenda ambayo inatafsiriwa kuwa itakwenda kubadili maisha ya Wazanzibari na kuibadilisha Zanzibar yenyewe. Tuko hapa Zanzibar, tunazungumza hii sasa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi ni Dotto Bulendu, hapa ni Ikulu ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza ni kushukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani kwako Ikulu Zanzibar, na nikupongeze sasa, inakuwa ni unakaribia kukamilisha mwaka sasa toka uingie madarakani sasa, na ajenda yako kubwa kabisa Mheshimiwa Rais, toka umeingia tu madarakani tumekuwa tunakusikia unazungumza zaidi kuhusu uchumi wa bluu.
Karibuni sana.
Nini hasa kipo katika fikra zako, maono linapokuja swala hili la falsafa ya uchumi wa bluu, Mheshimiwa Rais?
Nashukuru. Kwanza niseme kwamba Zanzibar kama ulivyosema, au visiwa vyetu viwili vya Unguja na Pemba vinazungukwa na maji. Kwa hivyo uchumi wetu lazima uendane na rasilimali zilizoko baharini, na ndio maana ya uchumi wa bluu kwamba tuzitumie vyema rasilimali zilizoko baharini na tuzitumie, sio tuzitumie tu, lakini tufanye matumizi endelevu, maana hutaki kutumia rasilimali hizo halafu zikaisha au zikaharibiwa kimazingira. Unataka uzitumie kwa maslahi au manufaa ya nchi, lakini manufaa ya wananchi, lakini kwa matumizi endelevu. Ndio dhana ya uchumi wa bluu. Sasa ndani yake kuna sekta nyingi. Kubwa kuliko zote kwa hapa Zanzibar ni utalii. Kama mnavyofahamu, watalii hapa ni wengi na tuna fukwe nzuri sana, lakini si fukwe tu, tuna mji mkongwe, tuna culture niseme na heritage. Kwa hiyo kikubwa kwenye sekta ya utalii tunaitumia bahari kuwezesha kujengwa hoteli nyingi zaidi, kuwezeshwa kufanya michezo ya baharini na kadhalika, ambayo inatupa fursa ya kupata kipato kwa serikali na wananchi wake. Lakini kuna sekta nyingine nyingi zikiwemo za uvuvi katika bahari kuu na maji madogo, lakini vile vile kuna ujenzi wa bandari, kwa sababu visiwa hivi vinahitaji bandari na bandari ni biashara kubwa sana duniani. Kuna baadhi ya visiwa duniani uchumi wake umekuwa sana kwa sababu ya bandari zao tu. Lakini sisi hapa tumebahatika pia kuwa na mafuta na gesi. Kwa hiyo eneo la mafuta na gesi nalo lazima tulifanyie kazi ya ziada ili tuweze kupata rasilimali hiyo iweze kukuza uchumi wetu. Lakini kama nilivyosema, uchumi wa bluu ni uchumi mtambuka, kwamba sio tukizungumza wizara ya uchumi wa bluu sio peke yake, kuna wizara nyingi pia zipo katika uchumi. Kwa mfano, unapokuwa na rasilimali zinazotokana na bahari, basi pia unaweza ukawa na viwanda vinavyotumia malighafi za baharini. Kwa hiyo nako huko kunaweza kunyanyuka sana watu wakitumia malighafi hizo kuziongezea thamani hapa hapa Zanzibar. Kwa ufupi ninachotaka kusema ni kwamba uchumi wa bluu ni matumizi mazuri ya rasilimali za baharini kuweza kuleta tija kwa wananchi na nchi yetu.
Asante Mheshimiwa Rais, ulipoapishwa tu wakati unatengeneza serikali yako ukaunda wizara mpya kabisa ambayo imejikita moja kwa moja na uchumi wa bluu pamoja na uvuvi, ambayo kwa maelezo yako umesema kwamba ni mtambuka, wizara nyingine zinaingia. Tuanze na hili la utalii, Mheshimiwa Rais, uchumi wa bluu unakuja kubadilisha utalii katika taswira gani ambayo tunaijua? Kwa sababu nje huko ukisema Zanzibar, utalii ndicho kinachokuja cha kwanza. Nini ambacho kinakuja kipya, Mheshimiwa Rais?
Sawa sawa. Bahari na fukwe ni kwa Zanzibar hapa ni moja katika maeneo muhimu sana katika uchumi wetu, na kila siku zinavyokwenda tunaona makampuni makubwa makubwa ambayo yanataka kuja kuwekeza kwenye fukwe zetu, kujenga mahoteli mapya ili kuweza kuleta watalii wengi zaidi. Lakini isitoshe sasa hivi tumeamua hata visiwa vyetu vidogo vidogo turuhusu viweze kuwekezwa, na vikiwekezwa maana yake watalii watakuwa wengi zaidi, lakini wananchi watanufaika kwa kuuza bidhaa zao katika mahoteli hayo, kupata ajira na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunauona utalii utaendelea kuwa ndio sekta mama katika sekta za uzalishaji hapa Zanzibar kwa kipindi kirefu, kwa sababu tumebahatika kuwa na fukwe nzuri sana, Tumebahatika kuwa na visiwa vidogo vidogo vingi, na kwa maana hiyo sasa hivi tunataka kukuza ule uchumi wa fukwe, watu wasiishie kwenye fukwe tu, waweze kufanya mambo mengine mengi ili kunyanyua uchumi wetu.
Na katika sekta hii ya utalii, Mheshimiwa Rais, tunaona ndio imekuwa sasa ndio brand ya Zanzibar. Unapoizungumza Zanzibar ni utalii, na unazungumza kuhusu uboreshaji wa sekta ya utalii, ujenzi wa mahoteli pia. Kumekuwa kuna changamoto pia ya wenyeji kuwa sehemu ya kuushika uchumi. Mmejipangaje kama serikali kuhakikisha kwamba wenyeji wanakuwa sehemu ya uchumi huu katika sekta hii ya utalii?
Tumejipanga vizuri kwa maana ya kwamba makampuni yanayokuja kuanzisha biashara katika sekta ya utalii tunayataka kwamba lazima kuwe kuna mchango wa wazawa katika biashara zao, na mchango wa wazawa unaweza ukapatikana kwa njia nyingi sana. Moja ni kuruhusu wazawa waweze kuuza bidhaa ambazo zinatumika kwenye mahoteli hayo badala ya kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo ile ambayo tunaita local content, yani kuwe kuna sera ya makusudi kabisa ya kuhakikisha kwamba manufaa ya uchumi unaotokana na utalii hayaishii kwa wenye mahoteli. Wananchi waweze kuuza bidhaa zao, wananchi katika maeneo husika waweze kupata ajira. Hayo yote ndio lengo ili hatimaye wananchi wa ndani waone umuhimu wa kuwa na huu utalii, waweze kuunga mkono. Ni lazima na wao wafaidike na utalii na biashara.
Mnawajengea vipi uwezo wa raia wa hapa Zanzibar kwenye sekta hii ya utalii, kwa sababu tafiti zinaonyesha maeneo mengi duniani ambayo kuna sekta ya utalii, kwenye eneo la mahoteli wenyeji wamekuwa si wanufaika wakubwa sana, hususan katika nafasi za kiuongozi hizi imekuwa inalazimika kuagiza kutoka nje watu kuja kuendesha hayo maeneo. Mmejipangaje serikali kuwajengea uwezo wa Zanzibari wawe sehemu ya hicho?
Hilo ni sahihi, ni sahihi kwa sababu pengine nchi zetu hizi bado hazijakuwa na vyuo vya kutoa masomo hayo yanayohusiana na kutoa huduma katika mahoteli, jambo ambalo sasa hivi tunakusudia kulijenga kwa nguvu sana. Moja, tuanzishe vyuo, lakini pili, tuwatake wenye mahoteli wawe sehemu ya kuanzisha hivyo vyuo na wawe sehemu ya kuruhusu vijana wanaofundishwa katika vile vyuo kwenda kufanya kazi katika mahoteli yao kipindi kile ambapo bado wako vyuoni kwa maana ya mazoezi, lakini baada ya kumaliza waweze kuwaajiri. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunajenga hivyo vyuo na tunatoa mafunzo katika kada mbalimbali zinazohusiana na hospitality au shughuli za mahoteli, na hatimaye tunawashirikisha kikamilifu wale wenyewe wenye mahoteli ili wawe sehemu ya mpango huu wa serikali, wananchi wetu waweze kupata ajira badala ya kuajiriwa watu wa nje peke yao. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi binafsi nadhani ndio litasaidia zaidi wananchi, sio zile ajira. Ajira ni chache, kila hoteli ina idadi fulani ya kuajiri watu, lakini ni bidhaa wanazozitumia ndio nyingi. Katika mahoteli kuna bidhaa nyingi ambazo zinahitajika. Kwa bahati mbaya, siku za nyuma ilikuwa vitu vingi vinaagizwa kutoka nje. Sasa hivi tunataka vitu vyote kwa kadri itakavyowezekana viweze kutoka ndani ili wananchi wa ndani waweze kunufaika na uwepo wa mahoteli yale.
Mbali na utalii katika uchumi wa bluu, pia ajenda kubwa ndani ya uchumi wa bluu katika vipaumbele vile takriban kama vitano hivi, uvuvi pia mnauzungumza sana kama ni moja ambayo itakuja kuibadili Zanzibar na Wazanzibari wenyewe. Eneo hili la uvuvi, nini hasa mnakimulika na kukipa kipaumbele zaidi?
Naam. Niseme tu kwamba sehemu kubwa ya Wazanzibari ni wavuvi. Kwa hivyo lazima tutengeneze kila aina ya njia tuweze kuwasaidia walio wengi ambao ndio hao wavuvi. Kwa kipindi kirefu Zanzibar imekuwa ikifanya uvuvi mdogo mdogo, kwa maana wananchi wale wavuvi hawana zana, hawana mitaji, hawana soko la uhakika. Kwa hiyo wanavua bahari ndogo, wanapata samaki wachache, wanaridhika, au tuseme ndio maisha yao mpaka sasa hivi, ambayo hayawaondoi kutoka kwenye umaskini waliokuwa nao. Lengo letu ni kufanya uchumi mkubwa unaotokana na uvuvi. Kwa maana gani? Moja, turuhusu ujenzi wa viwanda vya kusarifu samaki, kuchakata samaki ili samaki waweze kuuzwa nje. Lakini pili, viwanda hivyo viwasaidie wavuvi kuweza kuvua kwenye bahari kuu ili wapate ile malighafi wanayohitaji, lakini na wavuvi wetu waweze kunufaika.
Kwa hiyo mpango wetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wavuvi wadogo wadogo. Tunawawezesha kwa elimu, kwa maana ya kuwafundisha ile kazi wanayoifanya. Tunawawezesha kwa mitaji, kwa maana ya kuwawezesha kupata zana za kisasa ambazo zitaweza kufika mbali na kuvua samaki wengi zaidi, lakini tuwawezeshe kwa kupata soko la uhakika ili mazao yao yale wanayoyavua yaweze kuwa na sehemu ya kupeleka bila tatizo lolote. Ni mategemeo yetu kwamba mambo haya yakikamilika, wananchi wa Zanzibar ambao wengi wao ni wavuvi wataondoka kwenye ule uvuvi mdogo mdogo, watakuwa wavuvi wa kati na wavuvi wakubwa ambao maisha yao yataweza kubadilika.
Ndani ya bahari, mbali na viumbe hai vilivyoko ndani ya bahari, lakini kuna utajiri mwingine mwingi tu, ambapo naona hapa Zanzibari watu wanakwenda baharini, wanakusanya na vinasafirishwa kwenda nje. Hizi sea shells hizi na ni magamba baharini haya ambayo naona yanaondoka kama malighafi, yanakwenda nje, yanabadilishwa, yanakuja kama bidhaa tena huku nyumbani. Serikali hamuoni kama kuna haja ya kubadili malighafi hizi kwa bidhaa hapa hapa, ili tuondoke na ile dhana ya kuzalisha tunazalisha ambacho hatukitumii na tunatumia tusichokizalisha?
Naam, ndio hilo nililisema mwanzoni kwamba tuna kila sababu sasa ya kuoanisha uchumi wa bluu na kuongeza thamani. Ndani ya bahari kuna bidhaa nyingi sana kama ulivyosema. Hayo magamba ni moja tu, lakini kuna majongoo ya baharini. Kuna samaki wa kufugwa, kuna mambo mengi ambayo yote haya yakisafirishwa bila kuongezewa thamani yanasafirishwa kwa bei ndogo sana. Wenzetu kule wanaongeza thamani, halafu wakati mwingine wanaturudishia sisi kutuuzia. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza viwanda ambavyo vitakuwa vinaongeza thamani kwa bidhaa zote ambazo tunazipata kama malighafi za baharini, ili ile nyongeza ya thamani ifanyike hapa hapa, watu wetu wakiuza nje wapate thamani halisi iliyo nzuri na waondokane na umaskini waliokuwa nao.
Katika hicho hicho kilichoko ndani ya bahari, mbali na viumbe hai pia iko mimi nimejaribu nilikuwa nasoma vyombo vya habari vya hapa Zanzibar mitandaoni juu ya jinsi unavyozungumza uchumi wa bluu. Ulikuwa ukihitaja bahari utasema viumbe hai, mimea, halafu kuna kitu kimoja unakitaja chenyewe kama kinajitegemea, mwani.
Ndio.
Nikanajiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais hiki anakiweka kama kitu cha pekee sana.
Nakiweka kama cha pekee sana kutokana na idadi ya watu wanaoendesha maisha yao kutokana na ukulima wa mwani. Hususan akina mama. Hapa Unguja na Pemba kuna kundi kubwa sana la akina mama ambao ni wakulima wa mwani. Na tatizo liko vile vile kama wavuvi kwamba hawana elimu ya kutosha ya kuzalisha ule mwani, hawana mitaji ya kutosha na hawana masoko ya uhakika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kundi hili ambalo tukiliwezesha tutaweza kuondokana na umaskini kwao kutokana na mchango mkubwa ambao wao wanauleta kupitia ukulima wa mwani. Mwani ni bidhaa ambayo inatakiwa duniani kote, na hakuna sababu kwa nini waendelee kupata bei ndogo sana, kwa sababu tu hatujaweza kuongeza thamani hapa hapa. Lakini vile vile hakuna sababu kwa nini uzalishaji wao usiongezeke kwa kuwawezesha. Kwa hiyo tuna kila aina ya mkakati kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kwanza ambayo itawaonyesha ni mwani wa aina gani wenye thamani kubwa, unalimwa vipi, lakini tuwape mitaji wapate zana zinazohitajika katika kulima mwani, na hatimaye tuwape masoko ya uhakika ambayo yataongeza thamani ya ule mwani hapa hapa ili bei wanayopata iwe nzuri zaidi.
Na achilia mbali hili sekta ya uvuvi ambayo Mheshimiwa Rais imekuwa ndio ajenda pia ya uchumi wa bluu kutokana na kiwango kikubwa cha raia hapa Zanzibar kujikita katika shughuli hiyo. Mnaimba pia juu ya uwepo wa ajenda ya mafuta na gesi asilia ndani ya bahari hii ya Hindi, na tunaelezwa utafiti ulianza toka miaka 1950 huko.
Ndio.
Na naitazamaje hii? Mnadhani mtafanikiwa katika kipindi kifupi kuanza kushughulika na mafuta pamoja na gesi asilia?
Naam, bila shaka, kwa sababu sio kwamba tunazungumza tu, utafiti umefanyika. Tunayo kampuni moja ambayo ilishapewa kibali cha kufanya utafiti, inaitwa Raki Gas. Wamefanya utafiti, umefika mbali sana na tayari tumeshapata mwelekeo wa kwamba kuna gesi ya kutosha. Wao wametuambia wameshagundua cubic feet 3.2 trilioni ambayo ni gesi nyingi, na tunaamini bado kuna nyingine nyingi. Kwa hivyo uchumi wa mafuta na gesi utatusaidia sana kama kisiwa au kama nchi, kwa sababu Bado matumizi ya mafuta na gesi bado ni makubwa. Bado tunaagiza mafuta mengi sana kwa matumizi yetu, bado tunaagiza gesi nyingi sana, bado tunatumia umeme unaotoka bara, wakati tungekuwa na mafuta, tungekuwa na gesi tungeuzalisha hapa hapa. Tuna imani kwamba tukianza kutoa mafuta na gesi uchumi wetu utabadilika sana. Kwa hiyo ni sekta moja ambayo kwetu sisi ni muhimu. Tutaendelea kufanya kazi na wawekezaji hawa. RAK Gas walikuwa wameshatangulia, lakini hivi karibuni tutatangaza maeneo mengine ambayo bado hayajafanyiwa kazi ili yaweze kufanyiwa kazi tupate mafuta na gesi kwa wingi zaidi.
Na nafahamu Zanzibar mlipitisha na kuboresha sera ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi kwa maana ya PPP. Mafuta na gesi asilia ni jambo zito sana, linahitaji teknolojia, linahitaji uwekezaji mkubwa, watu wenye maarifa ya kutosha ili uweze kunufaika nayo. Mmejiandaaje katika hili Mheshimiwa Rais?
Naam, kuna sekta mbalimbali za uchumi ambazo nyingine zinaweza kufanywa na wananchi wenyewe, nyingine tunaweza kuhitaji watu wa nje kwa sababu ya ukubwa wa mitaji yake na teknolojia inayotakiwa, na kuna nyingine ambazo tunaweza tukafanya kwa ubia. Sasa zile zinazoweza kufanywa na wananchi wenyewe ndio tunazungumza mipango hii ya kuwawezesha waweze kufanya wao wenyewe bila kuja watu kutoka nje kwa vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza kufanya wenyewe. Vile ambavyo tunafanya kwa ubia navyo tumeshaanza kuweka sera na sheria na mikakati pamoja na kanuni zitakazopelekea vitu hivyo vifanywe na watu wa nje wakishirikiana na watu wa ndani. Lakini sekta ya mafuta na gesi bado itaendelea kufanywa na watu wa nje kwa sababu ya ukubwa wa mitaji yake na teknolojia inayotakiwa. Lakini ndani yake katika mikataba yao tumeweka ile ambayo tunaita local content kama nilivyosema, kwamba kwa kile kinachoweza kufanywa na wananchi wa ndani lazima waruhusu wananchi wa ndani wafanye. Tuna uzoefu wa hata kule Tanzania bara makampuni yanayofanya uchimbaji wa madini kwa mfano yalikuwa hata chakula wanachokula basi kinatolewa na mzabuni kutoka nje. Sasa hayo ndio tunayosema kwamba hatutoyaruhusu. Hapa wakiwa hapa, yale yote yatakayoweza kufanywa na watu wa ndani lazima waruhusu yafanyike na watu wa ndani, ile ule uchumi sasa uzunguke uwe manufaa kwa wote, wao wa nje na sisi wa ndani. Lakini ndani ya concession au ule mikataba ya uzalishaji wa mafuta na gesi kuna sehemu ya serikali. Serikali kwa sasa itashika ile sehemu kama serikali, lakini hatimaye siku za usoni tunategemea kwamba tutawaruhusu watu wa ndani waweze kununua zile share, ili wananchi nao wajisikie kwamba ni sehemu ya uchumi huo mkubwa sasa wa mafuta na gesi, hali itakapokuwa sasa tumeshaanza kuzalisha na tuna faida ya kutosha, na ile share ya serikali itaweza kutolewa kwa wazawa.
Embu liweke wahakikishie Wazanzibari wanaokutazama na kukusikiliza, sio na Watanzania kwa ujumla, ili neno ambalo limekuwa kila sehemu yenye utajiri watu wanalichukulia kama ndio msamiati resource curse, kwa maana ya laana ya rasilimali, kwamba halitatokea Zanzibar chini ya uchumi wa bluu katika eneo hili la mafuta na gesi. Mmejipangaje hili halitakuja kutokea?
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anatupa au ametupa mafuta na gesi wakati tumeshajifunza vya kutosha kutoka kwa wenzetu. Tunatambua kuna nchi barani Afrika zina mafuta mengi na gesi nyingi, lakini bado hawajanufaika kutokana na hilo naloliita resource curse. Sisi tunasema usimamizi mzuri, kuwashirikisha wananchi, kuondoa rushwa, hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa katika masuala makubwa ya kiuchumi kama hayo. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wa wenzetu, uzoefu ambao umetufunza mengi ya kuyaepuka, hatuna shaka kwamba tutaweza kuyaepuka ili mafuta na gesi kwetu sisi yawe ni jambo la kutunufaisha badala ya jambo la kutuharibia maisha yetu tuliyokuwa nayo.
Na ukiliacha hili la mafuta na gesi ambalo ndoto yako ni kuiona kwamba Wazanzibari wananufaika sana na hii, mna mpango kuwa labda na sera ambayo inalenga, inaweza ikawa sio leo, lakini vizazi vinavyokuja huko mbele, inalenga kutengeneza Wazanzibari wenye nguvu sana ya kiuchumi ambao watakuja itakapokuja dhana ya PPP wawe ndio sehemu ya hiyo PPP.
Na bila shaka nimesema awali kwamba kuna njia mbili za kufanya hivyo. Bado naendelea kusisitiza kwamba Kuwajengea uwezo wa Zanzibari mpaka wafike kuwa sehemu ya ubia na watu wa nje katika mafuta na gesi inaweza ikachukua muda mrefu. Lakini sisi kama serikali, kwa sababu tuna shares, tuna hisa kwenye makampuni hayo, maana yake ni kwamba itafika wakati serikali itawauzia watu wake, wananchi wake. Hiyo ni njia bora zaidi ya kuwaingiza Wazanzibari katika kuwa na umiliki na kufanya kazi na makampuni ya nje. Lakini wakati huo huo tunatambua kwamba kila siku zinavyokwenda watu wanajenga uwezo. Ni mategemeo yetu kwamba wale watu wa nje wanaokuja hapa kufanya zile shughuli watajenga uwezo kwa watu wa ndani ili na wenyewe siku za usoni wawe sehemu katika uwekezaji wa mafuta na gesi.
Bandari lenyewe mnaitazamaje kama fursa ndani ya uchumi wa bluu? Kwa sababu tunajua Zanzibar hapa usafiri mkubwa ni majini. Kitu kipya kipi kinakuja katika sekta hii ya bandari na usafiri majini chini ya uchumi wa bluu?
Naam, hapa Zanzibar tuna bandari yetu ya Malindi, lakini bandari ya Malindi ni ndogo ambayo inahudumia Zanzibar peke yake. Sisi tumeiona fursa ya kuhudumia kanda yote hii, kwa maana kwamba hapa Zanzibar tuna sehemu kule Mangapwani ambayo kina chake cha maji kinawezesha bandari kubwa sana. Bandari itakayokuwa ni ya makontena, bandari itakayokuwa ni ya mafuta, bandari itakayokuwa ni ya nafaka, bandari itakayokuwa na aina mbalimbali ya bidhaa ambazo zitatumika, au tuseme meli kubwa kutoka nje zitashusha Zanzibar na kutoka Zanzibar ziweze kusambazwa katika eneo hili la kanda yetu. Hiyo ni biashara kubwa sana ambayo wenzetu wa Dubai, wa Singapore wanafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumeiona hiyo fursa kwa hapa Zanzibar. Sasa hivi tuko katika mazungumzo na wenzetu kutoka nje ili waweze kuja kushirikiana na Zanzibar kutengeneza bandari kubwa ya transshipment tunasema, bandari itakayoweza kushusha mizigo ya nchi mbalimbali hapa Zanzibar ili ipelekwe katika nje. Itatunufaisha sana kiuchumi.
Na nadhani iwe wapi?
Hiyo itakuwa sehemu inaitwa Mangapwani, ambapo ni sehemu ambayo ina kina kirefu sana cha maji.
Mangapwani,
Hatuhitaji hata kufanya ile wanaoita dredging ya kutoa mchanga. Tayari kina kipo, ni kujenga tu hiyo bandari, na sasa hivi tuko katika mazungumzo, hatua nzuri sana ya kujenga bandari hiyo.
Na vipi kuhusu usalama ndani ya bahari? Kwa sababu moja ya changamoto nyingi sana za nchi nyingi ambazo ziko katikati ya vyanzo kama hivi kama bahari imekuwa jua swala la usalama ndani ya bahari. Lenyewe mmejipangaje katika hili ili uchumi wa bluu uwe chanya kwa Zanzibar?
Sasa hivi bahati nzuri kuna ushirikiano mzuri kati ya nchi za Afrika Mashariki, nchi za SADC katika kuhakikisha kwamba usalama wa baharini, maritime security unakuwa mzuri. Lakini sisi wenyewe hapa ndani tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa Zanzibar tuna KMKM ambao ndio walinzi wa kama tunaita Coastal Guard wa bandari yetu. Kwa kushirikiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna Navy yetu ya Jeshi la Wananchi, lakini vile vile kama nilivyosema tunashirikiana na nchi nyingine Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika katika kuhakikisha kwamba bandari yetu iko salama. Na bahati nzuri teknolojia sasa inatumika katika ulinzi wa bahari. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba bahari yetu itaendelea kuwa salama.
Lipo eneo pia mmekuwa mnalizungumza katika hiki hiki cha uchumi wa bluu, dhana swala la teknolojia ya habari lenyewe, nataka nifahamu mnaieleweka vipi teknolojia ya habari kwa Wazanzibari hususan vijana ili waweze kuingia katika ulimwengu huu wa teknolojia ya habari, wasiachwe nyuma, wawe sehemu katika hicho.
Kama ulivyosema, ni kweli kwamba dunia sasa hivi shughuli zake zote zinafanywa kupitia teknolojia ya habari. Na sisi Zanzibar hatutaki kuwa nyuma kwenye hilo. Tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu hiyo ya teknolojia ya habari, kwa sababu uchumi wa sasa unafanywa hivyo. Ukitaka masoko lazima utumie hiyo. Ukitaka wawekezaji lazima utumie hiyo. Kila unachotaka sasa hivi unakipata kupitia teknolojia ya habari. Kwa hivyo hapa Zanzibar tumeamua kutengeneza sehemu maalum ambayo tutaiita IT Park au sehemu ya mkusanyiko wa shughuli zote zinazohusu teknolojia ya habari kufanywa kwenye sehemu moja. Na tutawawezesha vijana wetu zile zinazoitwa incubators ili waweze kwenda kufanya ubunifu wao, uvumbuzi wao katika maeneo kama hayo. Na hatuna shaka kwamba Kwa hali ilivyo sasa hivi duniani kwamba kila kitu kinategemea teknolojia ya habari, na sisi hatutaki kuachwa nyuma. Kwa hivyo tumeweka mkazo katika eneo hilo ili tuweze kuendana na wakati.
Hizo incubation hizo au hizi hub za masuala ya IT mmeshazianzisha au ndio katika mchakato?
Ziko katika utaratibu. Sasa hivi ni kutenga eneo na kuweka miundombinu. Maana tunahitaji miundombinu iwekwe, halafu tuwakaribishe sasa wawekezaji wa ndani na wa nje ili waweze kuja kuweka shughuli zao pale.
Mnasomesha sasa hivi Wazanzibari nje na ndani hapa kwenye eneo hili la mfano la teknolojia ya habari pamoja na mafuta na gesi ili muwe na wataalamu wa kutosha wa ndani?
Na kwa bahati nzuri sana kwenye mikataba yetu tunaoifunga ya kuhusu mafuta na gesi, moja ya sharti ni kwamba lazima tupate mafunzo kwa vijana wetu. Kwa hiyo wamekuwa wakitusaidia katika kuwapatia mafunzo vijana wetu, na serikali pia kwa bajeti yake imeendelea kutoa masomo kwa vijana wetu. Lengo ni kutengeneza kundi kubwa la vijana ambao watakuja kuwa na ushiriki wa kutosha katika maeneo hayo ya mafuta na gesi, lakini vile vile teknolojia ya habari ambayo ni muhimu si kwa mafuta na gesi tu, kwa nyanja zote za uchumi kwa sasa.
Ninafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba katika uchumi huu wa bluu, katika wizara hii ya uchumi wa bluu pamoja na uvuvi, una kurugenzi nyingine ya masuala ya mipaka baharini ambayo pia inaangalia hizi fukwe hizi. Na mara nyingine naona moja ya hatari ambayo inazikabili hizi fukwe, ongezeko la idadi ya watu, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na shughuli za binadamu zinazofanyika pembezoni mle ndani. Hili lenyewe mnalikabili vipi ili muendelee kuwa na fukwe bora ambazo zitavuta watalii wa kutosha hapa Zanzibar?
Naam, kama nilivyosema awali, nilisema kwamba unapozungumza dhana ya uchumi wa bluu, unazungumzia sio kupata tu rasilimali ili kuongeza kipato cha wananchi na nchi, bali pia lazima utumie kwa matumizi endelevu. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba huwezi kuvuna tu, lazima uvune huku ukijua kwamba lazima uchukue hadhari zote zinazoweza kuharibu au kumaliza ile rasilimali. Ndicho kinachofanyika kwa maana hiyo kwa sasa. Nikupe mfano tu kwamba fukwe zetu zinatumiwa na watalii, lakini wavuvi wanavua karibu na fukwe zile kwa sasa, kwa sababu hawana zana za kutosha za kwenda mbali. Wakati huo huo kuna maeneo yanayotakiwa yachimbwe mafuta na gesi, na masuala yote hayo ya kiuchumi yanaweza yakaingiliana yakaharibu, ikawa sasa sio endelevu tena. Kwa hiyo kuna kila aina ya tahadhari inayochukuliwa kutenga maeneo kwa kazi maalum, fukwe kwa ajili ya utalii, maeneo yale ya mazalia ya samaki yazuiwe kwa uvuvi. Kwa hiyo pale samaki waweze kuzaliana kwa wingi, wavuvi wapelekwe nje ya maeneo yale, waende mbali zaidi kwa kupewa zana za kisasa zaidi ziwawezeshe kufanya hivyo. Kwa hiyo ile dhana ya kuwa na uhifadhi, conservation, ni muhimu sana katika uchumi wa bluu, ili isije baada ya miaka 5 au 10 ile rasilimali ikatoweka. Lengo letu ni iweze kubaki kwa vizazi na vizazi huko mbele tunapokwenda.
Mnaelimisha vipi sasa Wazanzibari? Kuna programu gani ya kuwatoa elimu kwa Wazanzibari hapa ili hii dhana ya uchumi wa bluu wasije wakaiona labda inawaondoa katika fursa fulani walizokuwa nazo na kuwapeleka kwingine, na bali wabaki na fikra kwamba ni kitu chanya?
Ni kweli kwamba mawazo hayo yapo. Mvuvi wa leo unapomwambia kwamba usivue sehemu fulani, anadhani kwamba unamuondolea fursa. Kumbe vile ni swala tu la elimu, lakini sio elimu ya maneno tu kwamba hapa kuna mazalia msivue. Inataka pia uwawezeshe kwamba usivue hapa, tunakuwezesha kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo wizara hii niliyoiunda niliwataka walisimamie, wahakikishe kwamba tunawatoa wavuvi wetu katika kuharibu mazingira ya maeneo ambayo hawafai kuvua, waende mbali zaidi kwa kuwawezesha. Elimu inaendelea kutolewa, fedha zinaendelea kutafutwa, na hivi karibuni tutawapa wavuvi wetu wengi sana utaratibu mpya wa uvuvi kwa zana za kisasa ili waweze kuondokana na hii hatari ya kuharibu mazingira na hatimaye inaweza ikatuletea athari badala ya faida. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, Tutaendelea kutoa mitaji na tutaendelea kutafuta viwanda ili waweze kupata masoko ya uhakika.
Kuna watu hapa sijawagusa, wanaweza wakiwa wanakusikiliza na kukutazama hapa Mheshimiwa Rais, wanaweza wakasema Mheshimiwa Rais hajatugusa katika hili, wanaofuga na wanaolima hapa Zanzibar. Wanaweza wakajiuliza huu uchumi wa bluu sisi unatutafsiri vipi?
Naam, uchumi wa bluu ndio tunaweza kusema ndio sekta mama, lakini hatuwezi kuondokana na sekta zile za asili tulizokuwa nao. Kilimo hapa ni asili. Nchi hii hapa ilipofika kwa miaka mingi sana imetegemea uchumi wa karafuu, na karafuu bado ipo, karafuu bado ina thamani, zao ambalo lina thamani nzuri. Lengo letu ni nako huko tuhakikishe kwamba wakulima wanazalisha zaidi. Zanzibar ilikuwa inazalisha karafuu nyingi sana, zaidi ya tani 20,000 miaka ya nyuma. Sasa hivi tumeshuka mpaka tani 8,000. Sasa lazima turudi kule kwa sababu bado ni zao ambalo lina thamani kubwa. Ukulima wa viungo vingine kwa ujumla, Zanzibar inajulikana kama visiwa vya viungo, lakini uzalishaji umeendelea kushuka. Kwa hiyo serikali itaweka mkazo sasa katika kilimo chenye thamani, kilimo ambacho unajua Zanzibar ardhi ni ndogo. Kwa hiyo mkifanya kilimo kinachohitaji ardhi kubwa lakini zao lenyewe lina thamani ndogo, hamwezi kufanikiwa. Ardhi ndogo lazima itumike kwa mazao yenye thamani kubwa ili tu wakulima wetu waweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo mazao ya viungo ni muhimu sana. Tutaendelea kuhakikisha kwamba wanajikita huko. Upande wa ufugaji, kwa sababu hatuna ardhi kubwa, wafugaji wetu bado sio wakubwa, ni wadogo. Tunataka moja ni kuondoa Zanzibar kuagiza kila kitu kutoka nje. Leo tuna kuku tunaokula hapa wanatoka nje. Nyama wakati mwingine inatoka nje katika mahoteli haya, hakuna sababu ya hiyo, lakini lazima tufuge kisasa, tusifuge kizamani. Wakulima kwa mfano kule bara, kwa sababu wana ardhi kubwa, wanatembea tuna mifugo. Sio ukulima kama ule kwa Zanzibar. Lazima kuwe kuna ukulima wa kisasa sehemu moja ambayo itazalisha na tuweze kusubstitute, kuondoa bidhaa zinazotoka nje ambazo zingeweza kuzalishwa hapa hapa Zanzibar kwa ukulima wa kisasa.
Mheshimiwa Rais, utakubaliana nami turufu kubwa pia kwenye kuijenga uchumi wa nchi ni jinsi unavyopata hiyo remittance kubwa, kwa maana ya fedha ambazo unazipokea kutoka kwa raia wako ambao wanaishi nje. Nitaka nisikie kutoka kwako Mheshimiwa Rais, na fanya kazi kwa kiwango gani katika kujiunganisha ninyi na serikali hapa pamoja na wale diasporas wake ambao warudishe vya kutosha hapa nyumbani Zanzibar na kuchochea uchumi wa Zanzibar hapa?
Sawa sawa. Kwanza niseme tu kwamba serikali inathamini sana mchango wa Wazanzibari waliokuwa nje, wale tunawaita diaspora. Hapa ndani tuna idara maalum katika wizara ambayo inashughulika na kuunganisha serikali na wale diaspora waliokuwa nje. Na mimi binafsi nimezungumza mara kadhaa na kila mara naendelea kuzungumza kwamba tunawataka Wazanzibari waliokuwa nje kushiriki katika uchumi wa Zanzibar kwa njia mbalimbali. Wanaweza wakashiriki wakiwa huko huko nje kwa kuleta fedha zao kuwekeza. Wanaweza wakashiriki kwa kurudi kufanya kazi hapa, kwa sababu wengine ni wataalamu. Kuna madaktari huko, kuna wafamasia, kuna mainjinia. Wakirudi watatusaidia katika ile tunasema nguvu kazi ya taifa katika kuleta utaalamu mkubwa zaidi hapa. Lakini vile vile kuna wa diaspora ambao tunawataka wawe sehemu ya kukuza uchumi wa Zanzibar kwa njia mbalimbali, aidha kwa kuingia ubia na wawekezaji kutoka nje au kurudi kuwekeza kile ambacho wameshakichuma katika nchi yao. Kwa hiyo hilo kundi tunalijua, lipo, tunalithamini na tuko tayari kushirikiana nao katika njia yoyote ambayo wao wanaweza wakasema kwamba hii sisi tunarudisha kwetu, iwe nguvu kwa maana ya utaalamu au iwe fedha kwa maana ya uwekezaji.
Kuna moja nilikusikia Mheshimiwa Rais unalizungumza pia katika toka umeapishwa, limekuwa linazungumzwa pia unapokuwa unazungumzia pia masuala haya ya uchumi wa bluu, swala la usawa wa kijinsia, nilikuwa nakusikia pia unalizungumza na kulitolea elimu sana.
Ndio.
Limepokelewaje?
Nadhani limepokelewa vizuri. Hakuna asiyejua kwamba sasa hivi wataalam wanawake wako wengi sana, tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi mwamko wa kielimu, wazazi kuwasomesha watoto wao wawe wa kike wa kiume ni mkubwa sana. Kwa hivyo Wako wanawake wengi sana waliosoma na hatuna budi kuwatumia ipasavyo. Na mimi nilisema toka wakati wa kampeni zangu kwamba kundi la wanawake katika serikali yangu nitalitumia vya kutosha. Ninachotaka katika serikali ni uwezo, ninachotaka ni weledi, si jinsia, mtu ni wa jinsia gani. Kwa hiyo nimeendelea kufanya hivyo kadri nafasi zinapopatikana.
Na watu kuja Zanzibar wanatakiwa kupata habari nzuri kuhusu Zanzibar, na uchumi wa bluu utakuwa una matokeo mazuri hususan katika utalii. Kulikuwa kuna hili tatizo la ukatili dhidi ya watoto hili Zanzibar, mnalishughulikiaje ili zisitoke habari hizi kwamba kuna tatizo hili hapa Zanzibar? Mnafikia wapi sasa?
Sawa sawa. Katika kila jamii kutakuwa kuna vitu ambavyo sio vizuri. Kwa bahati mbaya sana hapa Zanzibar kuna tatizo hilo ambalo tunaliita udhalilishaji, kuna tatizo la madawa ya kulevya. Serikali imeendelea kupambana kwa njia mbalimbali. Moja ni kutengeneza sheria kali zaidi kuliko ilivyokuwa. Sasa hivi tumeweka sheria ambayo inaondoa dhamana kwa watu wanaotuhumiwa kwa mambo kufanya udhalilishaji au wakikamatwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaendelea kuvijenga vyombo vyetu vya sheria kuanzia chini kule kwenye polisi mpaka hichi chombo cha mkurugenzi wa mashtaka mpaka mahakama zetu, ili ziwe zina nguvu zaidi ya kushughulika na madhila haya katika jamii ili tuyaondoe. Wakati huo huo kuendelea kutoa elimu, kuendelea kuwahamasisha wananchi kwamba hivi vita si vya serikali, ni vita vya jamii nzima. Kwa hivyo lazima tupambane sote ili tuweze kuondoa madhila haya ambayo yamekuwa kila mara yanazungumza sana kwenye vyombo vya habari kiasi cha kwamba inapelekea sasa taswira ya nchi kuharibika.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa maelezo hayo juu ya uchumi huu wa bluu hapa visiwani Zanzibar. Tulikuwa tunamulika harakati pamoja na mipango ya serikali ya Zanzibar katika kuendesha kampeni na ajenda ya uchumi wa bluu hapa visiwani Zanzibar, ukimulika zaidi fursa ndani ya bahari ya Hindi. Tukimaliza sasa hili, Mheshimiwa Rais, najua mwezi ujao hapa utakuwa unaadhimisha mwaka mmoja nadhani sasa. Vipi ndoto zile ulizokuwa nazo zinakwenda vizuri Mheshimiwa Rais?
Ndoto nilizokuwa nazo zinakwenda vizuri, lakini kipindi changu cha uongozi ni miaka 5. Kwa hivyo mwaka mmoja umenipa nafasi ya kuona yepi ambayo tunaweza kufanikiwa, yepi ambayo yanahitaji nguvu ziada, yepi ambayo yatachukua muda na yepi ambayo tunaweza tukayapata, ile wazungu wanasema low hanging fruits, kwamba uyafanye haraka. Kwa hiyo imenipa sura ya uongozi. Nimefanya tathmini mimi mwenyewe ndani ya mwaka mmoja, nimeona wapi pa kurekebisha, na ni mategemeo yangu kwamba mwaka wa pili tutafanya vizuri zaidi na miaka inayokuja, ili hatimaye tukifika mwaka wa tano mwisho wa kipindi changu tuwe tumeyatekeleza yote tuliyoyaahidi, tuwe tumebadilisha uchumi wa nchi na tuwe tumewafanya Wazanzibari wawe wamenufaika zaidi na uchumi wao.
Kuna kitu viongozi wengi duniani huwa kinawasumbua kichwani kwamba nikikifanikisha hiki kwa kweli nitaishi kwa amani sana. Kipi kikubwa sana hapa Zanzibar Rais, unafikiri siku ukimaliza wakati wako usema hiki na kibaki kitakuwa alama kubwa sana kwangu na vizazi vinavyokuja?
Nadhani wananchi wanachotaka ni mabadiliko katika uchumi, uchumi wao binafsi, uchumi wa nchi, huduma za jamii. Na mimi nitakuwa nimeona kwamba nimetimiza wajibu wangu kwa kuwatoa wananchi pale walipo kiuchumi, kuwapeleka juu zaidi, lakini kutoa huduma za jamii zilizokuwa bora zaidi, ili hatimaye yoyote yule ambaye anaamua kupeleka mtoto wake shule apate elimu bora, yule anayekwenda hospitali apate huduma bora za kiafya. Hayo ndio ninayoyataka. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba baada ya kumaliza kipindi changu, basi si tu huduma za jamii ziwe bora, lakini maisha ya watu yawe yamebadilika, yako bora zaidi.
Mheshimiwa Rais, nikuchekesha hili. Juzi nilikuwa napita sehemu nikaona sehemu imeandikwa Mlandege Football Club pale. Nilipoona kilichokuja kili kwangu nikaanza kukumbuka wakati wa Small Simba Malindi, nikaanza kuwakumbuka kina Dua Saidi, kina Victor Bambo hapa, kina Ali Bushiri Bush, kina Morocco hawa.
Nikakumbuka enzi hizo Malindi na sajili mpaka Zambia kina Mordoni Maritoli wakati huo, na inaitikisa soka si tu ya Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Naona kama sasa hivi Zanzibar kidogo soka limepumzika kidogo.
Ni kweli.
Mnalichechemua vipi hili Mheshimiwa Rais?
Ni kweli, nakubaliana na wewe, na mimi niliyazungumza haya kwenye kampeni na nikikutana na wanamichezo wote kilio chao ni hicho hicho kwamba kuna wakati Zanzibar tulikuwa juu katika michezo hususan soka, lakini vile vile katika michezo mingine. Na walikuwa kilio chao kikubwa ni kwamba kwa nini tumeshuka kiasi hiki, tufanye njia gani? Na mimi niliwaambia nikiingia madarakani tutaangalia sababu zilizotufanya tushuke na tutatafuta njia ya kurekebisha. Nimekuja kugundua kwamba hata ligi ya hapa Zanzibar imekuwa kila siku ikidorora zaidi kwa sababu hakuna udhamini, na michezo ni uwezo, ni fedha. Kwa hivyo tumepanga mkakati sasa hivi madhubuti, na washukuru watu wa Wizara ya Michezo hapa, wanakuja na utaratibu mpya wa kudhamini ligi ya Zanzibar. Na juzi tu amenipa taarifa kwamba zile fedha zote zinazohitajika za kudhamini ligi mwaka huu zimepatikana. Kwa hiyo timu kutoka Pemba kusafiri kuja Zanzibar kufanya kucheza na yale mahitaji yote ya kifedha yatapatikana, na ni mategemeo yangu kwamba hapo sasa itakuwa mwanzo wa kunyanyua soka letu. Tuanze kwa ligi ya ndani ambayo haina shida ya fedha, lakini hatimaye tuzijenge hizi timu ziweze hata kusajili kutoka nje kama walivyokuwa wanafanya zamani, ili michezo yetu ipande. Lakini kwa upande mwingine kuna michezo ya riadha. Nashukuru sasa hivi kumekuwa kuna matamasha, marathon, hiki kile. Ni mategemeo yangu kwamba nako huko tutapandisha viwango vyetu ili turudi katika zile enzi ambazo Zanzibar kimichezo ilikuwa juu. Wakati mwingine hata Tanzania bara walikuwa wanatuogopa sana.
Ya nakumbuka Malindi ilikuja kushinda Mwanza mbele ya Pamba kule, hali ikawa kidogo ngumu kwa wana Mwanza. Hongereni sana na hongereni, naona wachezaji wenu wanafanya vizuri sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe mwenyewe unapenda mpira, si ndio?
Naam.
Mimi Yanga, wewe? Ibaki kwa siri yako.
Mimi kwa timu za vilabu siko popote.
Ndio.
Mimi Timu ya taifa.
Uko timu za taifa. Unasikiliza muziki Mheshimiwa Rais?
Naam.
Aina gani ya muziki?
Nasikiliza muziki wa kizazi kipya, nasikiliza muziki wa taarab. Kwa hivyo mimi ni mshabiki wa muziki ya ndani ya wazawa pande zote, upande wa mwambao huu na upande wa kizazi kipya.
Ndio. Oho, msanii mzuri kwako bora?
Kwa upande wa
taarab. Mimi Bi Kidude, marehemu Bi Kidude.
Mimi kwa kweli wote nawaona wanafanya vizuri.
Ndio.
Wanafanya vizuri.
Uliwahi kucheza mchezo gani?
Nilicheza mpira wa miguu.
Oh. Namba ngapi Mheshimiwa Rais?
Mimi nilikuwa namba 10.
Oh, mfungaji mzuri ulikuwa.
Striker hatari sana.
Kama Faisal.
Naam.
Nilikuwa Fukucheni, mtu mmoja akaniuliza, Rais anamuduje kuyajua mambo yote ya nchi? Unajuaje? Ni mzigo sana.
Naam. Moja ni kwamba ni kwa sababu unashiriki katika kila jambo. Unapata wataalamu wanaozungumza kila jambo. Unajikuta hiyo nayo ni sehemu ya kujifunza. Kwa mfano leo nikikaa na uchumi wa bluu wananiambia mambo yanayohusu uchumi wa bluu na kamata pale pale. Nikikaa na wa umeme wananipa habari za umeme. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta katika kipindi hiki ambacho nimekaa mwaka mmoja nimeshakuwa na utaalamu wa mambo mengi kabisa. Kwa hivyo ni kujifunza kutoka kwa watu ambao wanafahamu.
Unamisi nini ukiwa rais, kitu la kibisi sana?
Kwa kweli niseme tu kwamba maisha yamebadilika, sivyo yalivyokuwa. Wakati ule unakuwa na nafasi ya kutoka na familia, mnaenda huku, mnakwenda dina, mnakwenda kwenye hoteli, mnakwenda holiday, hayapo tena. Ile ya kwamba huyu ni rafiki atakuja nyumbani hayapo tena. Yaani yapo lakini sivyo yalivyokuwa vile. Kwa hiyo unaona kama vile umeondoka katika maisha ya kawaida, unakuwa na maisha maalum hivi ya kipekee pekee hivi.
Ndio. Naam. Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kwanza kutupokea hapa Ikulu Zanzibar, lakini kuzungumza nasi hususan kutoa elimu juu ya hiki kinachoitwa uchumi wa bluu hapa visiwani Zanzibar. Ni matumaini yetu tutarejea tena, tukuahidi tutarejea tena katika kuandika habari chanya juu ya Zanzibar, hususan katika eneo hili la uchumi wa bluu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa sana usituchoke tukirejea tena siku nyingine.
Sawa.
Na mtazamaji mpendwa, ndio tunafika mwisho wa mazungumzo haya ya Kinaga Ubaga. Tulikuwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tukizungumza naye juu ya falsafa, itikadi na maono yake juu ya uchumi huu wa bluu hapa Zanzibar. Naomba nitoe shukrani za pekee kabisa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Dr. Abdul Jumbe ambaye turatibu kufika hapa Zanzibar, pia pamoja na kurugenzi zote zilizoko ndani ya wizara hiyo na Mheshimiwa Waziri pia wa Wizara ya Uchumi wa Bluu pamoja na Uvuvi. Lakini heshima na shukrani kubwa pia kwake Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzungumza nasi. Mimi naitwa Dotto Bulendu, nasema asante na kwa heri. Tutarejea tena Zanzibar kwa ajili ya kumulika maendeleo ya uchumi wa bluu. Asante sana.